Hivi ndivyo ambavyo wasanii hawa wa muziki walijitabiria vifo vyao wenyewe. Mtu wa kwanza katika orodha hii ni XXXTentacion. Katika dokumentari yake moja, mtu huyu aliiambia lebo yake ya muziki umri ambao yeye atakuja kufa. Aliwaambia maneno haya: naamini sitafanikiwa kuja kuishi hadi kufikisha miaka 21. Lakini pia siku moja katika Instagram live yake aliongea kwamba kama ikitokea nimekuja kuuawa na kufariki kabla ya jambo hilo kutokea, nitahakikisha angalau watoto milioni 5 nimeleta furaha katika maisha yao. Video ya muziki ya mwisho ya msanii huyu ilimuonesha akihudhuria mazishi yake mwenyewe. Akaeleza zaidi kwamba mtu ambaye angekuja kumuua ni mtu mjinga asiyejali hata maisha yake mwenyewe, na anaamini kwamba watu wajinga kama hao bado wapo katika jamii. XXXTentacion alikuwa akiendesha gari moja linaloitwa i8, na moja katika mahojiano alipoulizwa alisema kwamba huwa anaogopa muda wote ambao anaendesha gari hilo. Watu wanamfahamu na wanafahamu anamiliki gari kama hilo, kwa hiyo ni rahisi kumuua. Miezi 6 kabla ya kufikisha umri wa miaka 21, XXXTentacion aliuawa na kundi la vijana wajinga wasiojali kuhusu hata maisha yao wenyewe kama ambavyo alijitabiria mwenyewe. Mtu wa pili katika orodha hii ni John Lennon. Msanii huyu maarufu kutoka katika kundi la Beatles alijitabiria kifo chake mwenyewe kwa kusema kwamba anaweza kufa katika ajali ya ndege ama mtu mmoja atampiga risasi na kumuua. Miaka 4 baadaye alitoa wimbo uitwao Come Together. Katika wimbo huu kulikuwa na mistari yenye kujirudia rudia, shoot me, shoot me, ikimaanisha nipige risasi. Lakini pia bendi yake ya Beatles ilitoa wimbo uitwao Happiness is a Warm Gun, ikieleza furaha aipatayo mtu anaposhika bunduki na kumfyatulia mtu mwingine. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna mnajimu mmoja alimuonya John Lennon kwamba awe makini, kifo chake kitatokea katika kisiwa kimoja huko Ugiriki, kwa hiyo aahirishe safari hiyo. Lakini cha ajabu ni kwamba kifo chake hakikutokea katika kisiwa cha huko Ugiriki, kilitokea katika kisiwa cha Manhattan, Marekani, ambapo jamaa mmoja bila sababu ya msingi alimfyatulia risasi msanii huyu na kumuua kwa furaha yake kama kujifurahisha tu. John Lennon alifariki siku moja sawa na msanii wa rap Juice WRLD Disemba 8, utofauti wa miaka 39 tu. Jambo hili linastaajabisha sana kwa sababu ukisikiliza mashairi ya wimbo wa Juice WRLD uitwao You Wouldn't Understand, ikimaanisha ni vigumu kuelewa, Juice WRLD aliandika mistari akisema anamsikiliza sana John Lennon. Lakini kama haitoshi, katika nyimbo yake itwayo All Girls Are the Same kuna mashairi yasemayo I feel like John Lennon, mstari ambao ulijirudia sana katika nyimbo yake nyingine iitwayo New Girl. Zaidi katika nyimbo yake nyingine iitwayo Way Too Much, Juice WRLD aliandika mstari usemao I'm a drug abusing, codeine using, modern day John Lennon, akieleza kuwa yeye ni mlevi wa dawa za kulevya na yeye ni John Lennon wa kizazi kipya. Juice WRLD alifariki kwa madawa ya kulevya Disemba 8 mwaka 2019, siku ya Jumapili. Ni kama alijua namna atakavyokufa. Katika wimbo wake mmoja uitwao Sipping Red aliimba kwamba anahisi ameshaanza kuyapenda mashetani yake na anahisi siku moja, siku ya Jumapili, atakutana nayo. Katika nyimbo yake nyingine iitwayo Monsters in My Basement aliyesema mashairi haya kwamba nahisi kwamba namna ya ninavyoishi itasababisha kifo changu. Sijui kwa nini, ila napata hisia hiyo. Zaidi katika nyimbo yake nyingine maarufu inaitwa Legends aliimba mstari unaosema kwamba What is the 27th club, we are not making it to 27, yaani kumaanisha kuna kundi fulani la watu wanakufa kabla ya kufikisha miaka 27, na yeye akiwa mmojawapo alifariki akiwa na umri wa miaka 21, siku 6 tu baada ya kufikisha umri wa miaka 21. Msanii mwingine ambaye alijitabiria kifo chake mwenyewe anaitwa Jimi Hendrix. Msanii huyu pia alijitabiria hatofikisha miaka 30. Katika interview yake moja alieleza hivyo. Hata hivyo, alipokuwa katika tour yake ya muziki huko Morocco mwaka 1969, alitembelea sehemu moja na wakawa wakicheza karata zilizoitwa Death Cards, yaani karata za kifo. Baada ya kuifunua karata hiyo moja, Jimi Hendrix alisema kwamba hatoishi kufikisha miaka 30. Maneno hayo alimwambia rafiki wake wa karibu. Lakini kama haitoshi, aliandika mashairi fulani katika wimbo wake mwingine uitwao Ballad of Jimi, akisema kwamba angejaribu kufanya mambo mengi kwa sababu sio muda mrefu atakufa. Aliendelea kusema, sasa hivi Jimi ambaye ndiye yeye mwenyewe hayuko tena, imebaki kumbukumbu tu, kaondoka, hayuko tena. Aliyasema maneno haya miaka 5, akimaanisha baada ya miaka 5 tangu kutoa wimbo wake atakufa. Jimi alirekodi wimbo huo Oktoba mwaka 1965 na akafariki baada ya miaka 4 na miezi 11 baadaye, Septemba mwaka 1970, mwezi mmoja kasoro kama alivyojitabiria mwenyewe. Msanii mwingine aliyejitabiria kifo chake mwenyewe anaitwa John Denver. Msanii huyu unaweza kumtambua katika wimbo wake maarufu ulioitwa Take Me Home, Country Roads, Western Virginia. Msanii huyu alijitabiria kifo chake kusababishwa na ajali katika nyimbo yake iliyoitwa Living on a Jet Plane, akiongelea kwamba alipanda ndege na hakurudi tena. Miaka 28 baada ya kuandika wimbo huu, John Denver alipanda ndege na hakurudi tena. Alikufa kutokana na ajali ya ndege kama alivyojitabiria. Msanii mwingine ambaye alijitabiria pia kufariki kwake ni Lil Peep. Msanii huyu katika moja ya nyimbo zake aliimba kwamba nahisi hatutakuwa pamoja mwakani, kwa hiyo tufurahi pamoja kabla sijaondoka. Alipoulizwa kuhusu kifo alijibu kwamba huwezi kujua ya kesho na huwezi kujua kuhusu mwaka unaofuata. Lakini katika nyimbo zake nyingine aliimba kwamba nahisi nitakufa nikiwa peke yangu ndani chumbani kwangu. Siku moja kabla ya kifo chake, Lil Peep alichapisha katika ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba nikija kufa utanipenda tu. Lil Peep alifariki kwa overdose katika basi lake la tour la kimuziki. Utabiri ulikamilika kulingana pia na nyimbo yake nyingine iitwayo Runaway, ambapo aliimba mashairi yasemayo I was dying and nobody was there, akimaanisha kwamba kipindi anakata roho yake alikuwa peke yake, na ni kweli kabisa alikufa akiwa peke yake. Lakini pia Tupac Shakur alijitabiria namna ambavyo atafariki. Katika wimbo wake mmoja, Tupac aliongea kwamba nilipigwa risasi na kuuawa, siwezi kukwambia neno moja moja unielewe jinsi gani jambo hilo litatokea. Tupac akiwa na umri wa miaka 23 alipigwa risasi nyingi lakini alipona. Na katika mahojiano fulani alimwambia mwandishi wa habari kwamba hawajaniua kwa wakati huu lakini wataniua tu. Alipoulizwa unajiona wapi ndani ya miaka 10 ama 15 ijayo, akajibu kwamba anajiona akiwa kaburini. Hapana, sio kaburini, nitakuwa katika majivu na marafiki zangu watavuta majivu yangu kama vile wanavyovuta sigara. Lakini pia Tupac alimwambia rafiki yake, sidhani kama nitaishi kwa muda mrefu na kufanikiwa kuwa na watoto. Lakini pia Tupac alidai kwamba hatoishi kufikia umri wa miaka 25. Alipofikisha miaka 24 alitoa nyimbo iitwayo Death Around the Corner. Katika nyimbo hii aliandika mistari akidai kwamba anahisi hana muda mrefu ataondoka. Katika video yake ya mwisho kuifanya iitwayo Ain't Mad at You, alionyesha akiingia katika ukumbi fulani na ghafla alipigwa risasi papo hapo. Miezi 4 baada ya kushuti video hiyo, Tupac akiwa na Suge Knight wakitoka kuangalia pambano la Mike Tyson, alimiminiwa risasi nyingi na kufa papo hapo. Alifariki akiwa na umri wa miaka 25 kama ambavyo alijitabiria. Huwezi kumwongelea Tupac bila kuacha kumwongelea The Notorious B.I.G. Katika albamu yake pekee aliyoitoa kipindi yuko hai ilipewa jina la Ready to Die, ikimaanisha niko tayari kufa. Katika moja ya mahojiano, Biggie alisema kwamba anahisi kuna mtu pahali ana mpango wa kumuua. Katika nyimbo yake iitwayo Everyday Struggle, Biggie aliimba, kuna muda anahisi kifo kinabisha hodi mbele ya mlango wangu. Lakini pia katika nyimbo nyingine aliimba kwamba naapa haki ya Mungu, nahisi kabisa kifo kinaniita. Lakini pia Biggie alitangaza jina la albamu yake ijayo itakayoitwa Life After Death, yaani maisha baada ya kifo. Hiyo ilikuwa ni tarehe 24 Februari Mwaka wa 1997 kwamba ingetoka tarehe 25 mwezi Machi wa mwaka 1997. Siku 13 baada ya interview hii, Biggie alipigwa risasi na kuuawa. Albamu yake hii ya Life After Death ilizinduliwa siku 16 baada ya kifo chake. Albamu hii ilikuwa na nyimbo kama Somebody Gotta Die, Last Day, You Are a Nobody, Until Someone Kills You, zote zikielezea kufa kufa tu. Msanii Mac Miller pia alijitabiria kufa kwake. Nyimbo zake ni kama zilitabiri kifo chake kitakuwaje. Nyimbo hizo ni kama Grand Finale na Funeral. Katika mashairi yake aliandika kwamba atakufa akiwa peke yake kutokana na overdose ya kitu fulani, lakini katika mixtape yake nyingine aliandika mashairi yanayosema kwamba "A drug habit like Philip Hoffman would probably put me in a coffin", akieleza kwamba tabia yake ya kutumia madawa ya kulevya itamuua siku moja. Katika nyimbo yake itwayo That's Life, Mac Miller aliimba na kueleza kwamba anaelekea ng'ambo ya pili ambako majani ni ya kijani zaidi. Lakini Mac Miller aliongea na kusema kwamba kwa yeyote anayeniuzia madawa ya kulevya, naomba asinichanganyie kile kitu, sitamani kujiunga na 27 Club. Hapa akimaanisha lile kundi la wasanii wa hip hop ambao wanachipukia na kabla hawajatimiza miaka 27 wanakufa vifo vya utata. Jambo la kutisha ni kwamba Mac Miller hakufikisha miaka 27, alifariki akiwa na miaka 26, miezi 4 kabla ya kutimiza umri wa miaka 27. Chanzo cha kifo chake ni overdose. Alitumia vidonge vilivyochanganywa na fentanyl. Siku 35 kabla ya kifo chake alitoa wimbo wenye mistari iliyotabiri kwamba atakufa ghafla bila ya kutarajia. Nilichojifunza katika simulizi za watu hawa ni kwamba sitokuja kujitabiria mambo mabaya kunitokea katika maisha yangu.